Za ubingwa zinaendelea hapa Jangwani, na kama unavyoona tuko kwenye jengo na makao makuu ya Yanga Africans, na hapa tuko na mashabiki nguli ambao siku ya leo ni siku yao, wana furaha. Leo siongei sana, nawaachia maiki, wao ndo watakuja kuongea. Niko na official mume wenyewe mnamtambua, na niko na chief mwenyewe, Chief Kizinga, mtu hatari sana. I say sherehe inafana haifani?
Sherehe inafana kama unavyoona, paredi kama hili tumeweza kuuteka mji ndani ya masaa 6 mpaka 7. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakuja kuhitimisha hapa kwenye jengo letu la makao makuu. Imekuwa ni furaha ambayo sijui tuizungumzieje, maana ile siku ya Meja Isamuhyo furaha kidogo ilikuwa iko down, ila leo sasa baada ya kuona mipango yetu imekaa vizuri kabisa, Pacome wetu anatabasamu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tumeweza kuhitimisha lengo na mazumuni, kila ambaye amechangia kwenye ushindi wa klabu hii kwa ajili ya kombe hili, maana yake kila mtu ana nguvu yake. Kuna alomba dua, kuna walofika uwanjani, kila mmoja ameweza kusurvive kwa ajili ya moja na mbili. Ila all ni all, ni washukuru sana wapenzi mashabiki. Leo tumeweza kuona timu yetu ina nguvu kiasi gani. Tumeweza kuuteka mji na watu wote kimya. Na wale mliosema pale kwenye njia ya Msimbazi usipite, ambao mmeweka viti, tumeweza kupita. Mbona mmeshinda kuweka viti? Maana yake tumeweza kudhihirisha kama Yanga ndio wanaume, Yanga ndio wenye nchi hii. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza sisi kutufanya kutustopisha ama kututenganisha dhidi ya jambo letu ambalo tunalihitaji. Kwa hiyo tuko very happy, mambo yako bule bule.
Official mume, umemsikia mwenyewe, ehe, shabiki mwenzio.
Yes.
Inaonekana wewe leo kama hauna furaha hivi, sijajua shida ni nini, yaani sijakuzoea hivi.
Furaha imeanza muda mrefu mpaka leo ni siku ya kilele, inakamatika, furaha inaendelea. Labda nikwambie kitu, tutawaonesha maana ya kufunga big screen. Hilo alofunga pale nchi 32, ile sio big screen. Kuna big screen ambazo tutakuja kuonesha Yanga kwamba tunafunga big screen.
Kwa subiri kwamba wamefunga nini?
Nchi 32 waliofunga pale Lampard, ile sio big screen. Young Africans itawaonesha Simba jinsi ya kufunga big screen, na tutakuja kuonesha punde tutapotaka kufunga big screen. Na labda niwaambie tu, huwezi kuuzuia mtaa ikiwa Yanga inapita. Tukitaka sisi kuzuia mtaa tutazuia, lakini kwamba Yanga inapita wewe useme unazuia mtaa, wewe ni nani? Who are you? We nani? Huwezi kuzuia mtaa kwa kufunga nchi 32. Young Africans ndio mabingwa mara tano. Ili paredi nimeshaliona kwa Real Madrid pale Spain wanavyotembea ni kama hivi. Enzi ile yupo Cristiano Ronaldo, ndio kama wanavyofanya Yanga.
Kwamba hili paredi ni kama la Madrid.
Kama Real Madrid. Unaposema Real Madrid, Kiswahili chako kidogo kiwe na rafudhi ya ulaini ya Real Madrid, kwa sababu Real Madrid pale Spain nusu Arabu nusu wazungu, kwa hiyo nusu Morocco nusu Ulaya. Kwa hiyo unapohitaji Real Madrid yenyewe ina maana ya Kiarabu. Kwa hiyo unapohitaji Young Africans lazima uje na rafuzi zako, bila hivyo unaweza ukajing'ata hata ulimi. Unaposema Young Africans, hebu sema Young Africans.
Young African au saa nyingine unaweza kusema Young African.
You know, right?
Young Africans.
Unajua
Kwa hiyo leo mnakuja na rafuzi nyingine.
tukibeba kombe sema Young Africans. Young Africans. Ile Yanga ya bakuli ndio ilikuwa inaitwa Yanga. Ile Yanga ya bakuli ilikuwa inaitwa Yanga, lakini hii Yanga ya ubingwa inaitwa Young Africans Sports.
Umeachia swaga kidogo kwa mbali kidogo.
Alafu ukishasema Young Africans SC umemaliza. Young Africans SC, yani Young Africans Sports Club ni mabingwa Tanzania bara mara 32 na wamechukua back to back mara 5 mfululizo, na sio mara 5 mfululizo tu, tutakuja kuchukua hata mara 10 mfululizo.
Tano mfululizo.
Tuache hapo. Mnafika mbali bwana.
Oh, oh, oh.
Mnatukosea. Mnakosea huu mpira.
Na ushindi huu tunampelekea ndugu yetu Pacome Zouzoua pale hospital, ajue kwamba Yanga tunampenda na wana Yanga tunamkubali. Mwenyezi Mungu amjalie apone haraka Pacome Zouzoua.
Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu amjalie atembee Pacome Zouzoua.
Amina. Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu amjalie acheze mpira Pacome Zouzoua.
Amina. Amina. Amina.
Asaini tena Yanga miaka 5, acheze Yanga, karia yake ishie Yanga.
Amina. Amina.
Mungu ibariki Yanga, Mungu mbariki Pacome.
Amina.
Kuna kauli ameongea hapa official mume ya kwamba mnataka kuchukua back to back mara 10.
Wakati kule wenzenu tayari kuna usajili, tunasikia tetesi zake sio kitoto. Nyinyi naona kama bado mara mnaachia Dube ndo amewapa thank you hivyo amewakimbia. Una lipi la kuliongea hii kauli ya mara 10 mfululizo?
Sasa wewe uogopi? Ameondoka Fiston Kalala Mayele, Simba Sports Club anakwenda kupigwa 5-1. Lazima ujiulize. Sasa ameondoka Prince Mpumelelo Dube, Simba anakwenda kufa 10-0. Hiyo msevu.
Hii risiti
Ameondoka Fiston Kalala Mayele, msimu uliofuata Simba kapigwa 5-1. Anaondoka Prince Mpumelelo Dube, Simba anakwenda kufa 10 kimya msimu ujao. Kwa nini najiamini kwa kuongea maneno kama haya? Msimu ujao vyuma vinavyotua hapa Jangwani, tema mate chini. Mimi mwenyewe nimeogopa, nikaamua kuinama hivi, nikamwambia engineer inatosha.
kwamba wewe mwenyewe umefanyaje?
Mimi mwenyewe nimeogopa. Nimwambia engineer inatosha, utatuua kwa kisukari. Ni hatari. Yaani kuelekea msimu ujao bro. Oya, much respect
Yaani Young Africans itakuwa Yanga Eggs. Yaani Yanga itakuwa kama mayai kwa sababu ina watu msimu unaokuja mabara 7 yote tutabeba watu.
sana.
Pale Europe tutabeba mtu, pale Amerika tutabeba mtu, alafu Asia tutabeba mtu, na mabara mengine yote tutabeba watu, kwa sababu Young Africans sasa hivi ni unapohitaji Young Africans kwanza ni timu ambayo ina kwao.
Ina maana gani? Yaani hapo sasa, hapo ndo pa kufafanua hapo. Inakwao kinamna gani?
Jengo si hili unaliona?
Yeah. Young Africans haijapangisha wauza pipi. Young Africans haijapangisha wauza Big G.
Lakini kuna maneno mpaka sasa hivi inasemekana mmepita pale kwao dakika 2 mmekimbia.
Hatuwezi kukimbia, ile ni barabara, ni road, ile source kwao. Au hawana kwao pale. Haya sasa, hivyo nikuulize swali mdogo wangu, wewe nyumba umepangisha, si ndio? Alafu unatokea msiba, unamlazimisha mpangaji akupe chumba.
Ina maana gani? Hapo ina maana
Tumeona jana Ahmed Ally anamlazimisha Lampard aweke TV. Wakati wao hawana hata TV. Unamlazimisha Lampard aweke TV. Wewe ndio uliopanga, wewe ndio unaulipa hela. Ile ni sehemu ya Lampard. Nikwambie kitu, Lampard amepanunua kuanzia chini mpaka juu. Sasa wasimlazimishe aweke TV. Na lile jengo nataka lipigwe rangi ya blue sasa hivi, kwa sababu logo ya Lampard ni ya blue, na lile jengo lipigwe rangi ya blue liitwe Lampard Sports Club.
badala ya Simba.
Baada ya Simba iliitwe Lampard Sports Club. Ni jengo Lampard. Unamlazimishaje Lampard ashushe TV? Kwa nini? Why?
Lakini si ni mwanachama wa pale pale.
Unataka Mangungu afungwe wewe, eh? Unataka Mangungu ya mkute ya kumkuta? Kwa sababu hiyo klabu yao mpaka dakika hii, mfuate shabiki yoyote wa Simba, mwambie hivi, nataka unipeleke kwenye ofisi zenu ambazo nitakuta viongozi wenu ambao wote ile active na excom ya pamoja. Hawezi kukupeleka. Kwa sababu pale Msimbazi ukifika tu chini huku unasikia tunachora kwa 5,000 huku jezi mpya,
Tunabandika protector kwa shilingi 2000.
yaani ujue hata usikize nini. Umekuja Jangwani hapa, unasikia biashara yote inazungumza, inapiga piga kelele hapa. Watu wametulia, au ukipiga kamera unaona kila mtu amerelax, jukwaa hilo hapo watu wanapiga kelele sasa hivi wana shine kwa ajili ya kupali. Wachezaji wetu wa Yanga wameingia ndani. Kuna sehemu maalum ya kwenda kupumzika. Simba Sports Club umchukue Libasegwe mpeleke pale, baada ya sekunde 3 anatapika kila muda.
Lakini sasa kwa nini hii sherehe mweke tarehe 4, siku ambayo watani wenu wanacheza na Azam? Na nyinyi mlijiapiza mtakuwa upande wa Azam. Nilitegemea sasa hivi wote mwe upande wa Azam, lakini tunaona mmekuja na sherehe yenu. Mnapita papa mnawalingia wenzenu nao wana majonzi ya kusubiria wapate angalau chochote kitu. Hii haiko sawa, lakini kwa upande wangu
Hivi unatujua sisi vizuri wewe?
au ndo nongwa.
Kuna ambao walikuwa wanapiga paredi la kutembea, kuna ambao wako chumbani sasa hizo wanamalizia kazi. Yaani leo lazima iwe jua iwe mvua, kombe leo linakwenda Mbande.
Unajua sherehe zimesha, hizi ndio sherehe za Yanga, zinazofuata ni baadaye ni kuangalia Futui saa 11. Kuangalia Futui. Kombe lishaisha na sherehe ndio hizo.
Sikiza vibe hiyo. Hey, hey,
Yeah.
Kwa hiyo baadaye ni mechi ya Futui.
hey, hey, hey.
Baadaye ni Futui tu mdogo wangu, nikwambie kitu. Sawa? Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba nashukuru sana kwa kunipa mic yako. Nimezungumza vya kutosha. Niseme tu baadaye saa 11 tuangalie Futui.
Tupigie basi ya mwisho ile kauli ya Yanga Bingwa.
Young Africans is mabingwa champion leagues. Ni mara 5 mfululizo. Ni timu ambayo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ukiacha Real Madrid, timu inakuwa na makombe mengi katika dunia ni Young Africans. Ina makombe 32 ya ligi Afrika hii Mashariki au Afrika yote.
Timu gani yenye makombe 32 ya ligi? Hakuna, ni Young Africans.
Bas.
Na tuseme tu kwamba nikwambie tu Young Africans ndio klabu ya kwanza hapa Tanzania kuwa na uwanja wake, uwanja wa Kaunda Stadium. Unaisoma pale?
Lakini hujajengwa ule.
Uwanja tulicheza hapa wewe zamani brother. Hujakuwepo wewe.
Sikuwepo.
Mimi tulicheza hapa Yanga Kids miaka 93 hapa. Wewe hujakuwepo bwana.
Na nimeona video zako bwana ukiwa na Ahmed Ali pale nyuma unaonekana kama amelala hivi.
Ahmed Ally namkimbiza na mpira.
Anakimbiza na mpira.
Ile ni kumbukumbu tu siku ya mashabiki tuliocheza. Lakini kwamba mimi mpira nimecheza sentafu ya ukweli mimi ya kwenda mbele. Beki mchungu mimi, kata chana ichanike, mguu nondo mguu jiwe. Wewe ukiweka kichwa mimi naweka mguu. Mimi hapa nilikuwa nacheza kipindi hicho.
Asante brother Silva.